Welcome to Vijana TV Show. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ili episodes kama hizi ambazo ni habari za ushauri kwa vijana na watu wote hapa Marekani kuhusiana na maisha yetu yanavyoenda. Na leo nimekuletea habari za maex zinavyowazuzua vijana hapa Marekani na zilizoharibu zile historia za wanawake na vijana kufanya ndoa ambazo ni very expensive, ambazo wanatumia mamilioni 20 ili mradi tu waoane ukumbini. Lakini ukiangalia siku hizi habari hizo za hizo ndoa hizo zimepungua. Kipi kilichosababisha? Ni habari za maex na vijana kuwa na experience ya vitu vingi sana vya magirlfriend, wengine maboyfriend, ambazo vinakuja kuwajengea wao picha nyingi sana ndani ya nyumba. Na ukiangalia hakuna uvumilivu hapa Marekani kwa wasichana na wavulana ambao wanaenda kuoana. Yaani unamuoa mtu usiyemjua, unamuoa mtu anaishi Iowa, hujamchunguza. Yaani tuseme unamuoa mtu mtandaoni, ndugu yangu. Kwa hiyo sasa cha kufanya, jichunguze wewe kaka na wewe dada, jichunguzeni habari zile za kusema wewe una ex wako nini mmeachana naye na mambo mengine. Hayo mambo ya maex ndo yanayoharibia ndoa zenu ambazo ninyi zingewasaidieni milele. So kulingana na hayo, nafikiri unaelewa ninachoenda kufanya kwa siku ya leo. Na washauri nyinyi vijana ambao mna hiyo experience ya kuwa na ex, halafu unakuwa proud, unaenda mtandaoni unaandika mimi na ex wangu tumeshaachana. Kwanza hizo nguvu unapata wapi? Ukiachana na mtu achana naye kimya kimya. Ukiwa na ex wewe, hilo swala ni la kuweka moyoni. Wewe move on, tafuta mwanaume mwingine au tafuta mwanamke mwingine ambaye unajua utakaa naye, mtaaminiana na mtaoana ili muishi maisha ambayo ni ya ndoa, ambayo ina amani na furaha. Lakini hizo habari zenu za ma ex, nilikuwa na ex hivi na hivi, ex wangu kafanya hivi, ndio hizo hizo habari zinazowaweka nini nyumbani kwenu. Kwa sasa hivi hampati mabwana, kwa sasa hivi hampati wanawake kwa sababu ya kuzurura na kufanya vitu ambavyo havieleweki. Mwanaume ambaye amekamilika huwa hakosi mwanamke. Hii ni siri na kuibia. Na msichana ambaye anajielewa hakosaji mwanaume wa kumuoa, hilo alipo. Ukiona umepitisha miaka 22 afu hujaolewa, ujue una matatizo wewe. Tabia yako mbaya, unakaa mbea mbea, yani unakaa unaongea mambo mengi ambayo hayaeleweki. Mwanamke haongei, mwanamke huwa yupo anatulia nyumbani, anafanya kazi za nyumbani, unakuwa upo unajiheshimu, ili atakayekuja kukuuliza kutoka state au kutoka sehemu nyingine aulize na watu wampe taarifa kamili, huyo dada ni mzuri, wewe nenda kamchukue. Lakini mwanamke unakuwa mdomo juu, yani unaongea kama nini, yani unaongea kama kasuku. Madada tulieni na hizo habari za kuposti posti picha mitandaoni, acheni, zinawaharibia sifa. Msichana ambaye anajielewa huwa haposti mara kwa mara. Posti hujakatazwa, lakini hivi ukiposti kila siku unajiuza dada yangu. Na nyinyi makaka na nyinyi jieleweni sasa. Yani chukua mwanamke ambaye unaona huyo atakufaa. Chukua mwanamke ambaye amekufiti. Sio kila mwanamke ambaye unabidi umtongoze. Wanawake hao wanapishana, na kuna mwanamke ambaye unaweza kukutana naye ni mrembo lakini hakufiti. Chagua mwanamke ambaye anakufiti kwa mawazo, kuongea, unaona style anazokaa nazo kwao nyumbani, unaona, na vitu kama hivyo vitakusaidia. Kwa hiyo habari za leo zilikuwa habari za maex wameharibu mahusiano na zile habari za kufanya ndoa kwa vigelegele, kwa sababu matokeo yake ni hao waliofanya ndoa ambazo zilikuwa za bei nyingi sana kipindi hicho wamekiona cha mtema kuni. Ndoa zimekuwa ndoano hapa Marekani. Ni vitu vya kushangaza, unatoa 20,000 kumuoa mwanamke alafu anashindwa kukupikia. Unafanya gharama ya harusi ya 20,000 alafu hiyo ndoa inaenda kwisha. Inasikitisha. Mimi sijawahi kufikia kwa hayo mambo, labda atanifikia, lakini sijaomba Mungu anipe mikosi kama hiyo. Nitaomba Mungu anipe, yani nitaomba Mungu mke wangu anielewe, tukae na tuishi kwa furaha, tuaminiane na tuachane na habari za maex. Habari za maex zitatuharibia ndoa bure na hakuna chochote tutaenda kukimaliza, hatuta achieve kitu chochote, tutakaa kulaumiana na kupigana mawe ndani ya nyumba. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa ndani ya studio, na kipindi chetu cha leo kimeishia hapa. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ya Vijana TV Show ili klipu kama hizi safi kabisa zisikuwe zinakupita.